Asubuhi imefika saa hii, mtu huna kitu cha kukula, eh? Watu ni kupita pita tu, kupita pita hapa, watu wana pesa kibao, watu hawajui wafanye nini pesa. Saidia, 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 saidia. Saidia, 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 saidia. We, nyi watoto nyinyi. Mbona mnafanya kunrushia hizo pesa alafu wewe unatupa pesa kwa madharau kwa sababu gani wewe? We njoo hapa, kuja hapa wewe. We hii pesa umeipata wapi wewe kijana?
Mama.
Umepata mamako?
Eh.
Basi pesa kidogo hivi ndio ulikuwa unatembea nayo wewe. Sasa ndo kamwambia mamako yule omba omba pale amesema kuanzia kesho bei inapanda juu. Umesikia? Hapa hakuna cha shilingi tena hapa. Saidia, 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 saidia. Saidia, saidia. Msaada, saidia. Niko na shida, sijamaliza nyumba yangu kujenga. Nahitaji kuoa mke. Saidia, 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 saidia. Asante kijana. Tena uende ukijua kwamba kesho bei inapanda. Sio vile vile mumezoea sana, mumenizoea nini? Saidia, saidia, saidia. Saidia, naomba msaada, naomba msaada. Naomba we, tafadhali tusichezeane we kijana we. Eh? We kijana we unatoka wapi we? Mbona una madharau namna hiyo we? Yaani wewe unaleta pesa kidogo namna hii. Unaona wenzako wameleta pesa hapa ya manoti manoti, pesa nyingi hapa, unaleta pesa kidogo hapa. Tena kwa taarifa yako kesho bei inaongezeka. Saidia, saidia, saidia. Msaada, msaada. Mimi sijamaliza kujenga nyumba yangu, nahitaji kujenga nyumba, nahitaji kuoa mke. Saidia, saidia. Hebu kuja hapa wewe kijana, njoo hapa, njoo. Kuja hapa. Hebu chukua hii pesa yako chukua. Weka vizuri. Weka vizuri. Alafu wewe kijana ngoja hapa nikwambie. Wewe kijana wewe, kuanzia kesho bei inapanda. Hao wenzako wote nimewataarifu hivi leo kwamba bei inapanda, sio vile. Mumenizoea sana nyinyi. Saidia, saidia, saidia. Nahitaji msaada we, saidia. We vipi we kijana we?
Ah, mimi niko shwari kabisa yani.
Sasa mbona na miti miti yako unataka kunichapa?
Si unaona asubuhi, si unaona asubuhi mambo ni kubrush brush.
Wataka kunitoa maskani kwangu hapa? Sasa saidia, mimi sitaki habari leo. Sitaki habari na mtu kabisa. Saidia, saidia, saidia.
Mimi naenda kufanya kazi, si kila siku nikusaidia wewe.
Si hapa mimi niko kazini, tafadhali heshimu kazi ya wenzako wewe. Hii ni kazi kama vile wewe unafanya kazi yako bro. Wewe usinifikiri mimi huwa sina kazi. Mimi nyumba yangu mimi sasa ninaendelea kuimaliza na kujenga hapa. Namna hiyo kumbe uko na pesa nyingi sasa.
Ah, subiri. Subiri.
Sasa kumbe uko na pesa wewe ndugu yangu wewe. Mimi nakuaminia ndugu yangu. Mimi lazima mke nioe. Ah. We tafadhali wacha kunidharau sana.
Si ndio wewe na si ndio mimi nakusaidia hizo ama?
Sasa wewe si uko na pesa nyingi yenyewe hiyo, badala uweke hiyo pesa nyingi unaweka hiyo mashilingi.
Hii pesa yangu. Wewe nenda ukatoe jasho lako upate pesa.
Sasa ndugu yangu ndo nisaidie hiyo.
Kusaidie.
Mimi sijala ndugu yangu kutoka asubuhi nyumba yangu mimi sasa matofali, ngoja ndugu yangu.
Si ndio nakusaidia.
Ah, ndugu yangu angalia.
Eh?
Hivyo sio vizuri hivyo tena, angalia wewe, mimi naweza nikakupeleka mahali pabaya wewe, unasikia? Mimi naweza nikaenda kwa mganga wewe ndugu yangu wewe na nikakufanya kitu kibaya wewe.
Baba ya wapi kuzimu? Mimi hata nyanyangu mganga.
Mimi sitaki. Sasa mimi sitaki story, toka wewe, toka hapa uende zako wewe. Kama huna hiyo ya kusaidia tena, kwa taarifa yako bei kesho inapanda na mimi nitakuja na askari hapa, mmenizoea sana. Mimi kesho nakuja na bodyguard namuweka hapa, nyinyi mtasaidia lazima nyinyi. Hey, saidia, lazima wajue mimi sasa nimepanda bei. Yaani leo nimepandisha bei na hapa hapa kitaeleweka leo. Hii mimi kama nimefikia hatua mpaka nimenunua simu bana. Watu wana pesa wajui pesa wazifanye nini? Eh? Saidia, saidia, saidia. Vijana saidieni maskini. Saidieni, saidieni, saidieni. Asante sana. Asante vijana wazuri. Vijana. Alafu njoni hapa, kujeni hapa tu kwa pesa wangu. Hivi mtakuwa mnanichezea akili?
Wewe unapenda pesa wewe.
Ati nini?
Wewe unapenda pesa?
Nyinyi hampendi pesa nyinyi?
Napenda.
Sasa heshimuni kazi ya mwenzenu. Ndio maana hapa nikaandika bei imepanda. We kijana, sijuzi ulikuja na shilingi 15 wewe. Leo umekuja tena na shilingi 10. Na nimekwambia ukamwambia mamako wewe bei imepanda wewe. Kwa nini hukumwambia?
Kwa sababu bei ikipanda.
Bei imepanda, mimi nahitaji kununua kiatu kipya. Hiki kiatu ni cha zamani. Tokeni hapa mwende. Msinichezee mimi. Ya. Saidia, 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 saidia. Saidia maskini. Saidia, saidia, saidia. Saidieni.
Wewe unakula mziki wewe.
Nini?
Unakula mziki.
Si ndio sina kula mziki, kwani shida yako ni nini? Wewe saidia hapa uende zako bwana.
Wewe hadi umenunua simu umetushinda sisi matajiri wewe.
Si nimenunua simu, kwa wewe huna simu?
Sina mimi.
Sasa unafanya kazi gani wewe? Unaonekana kazi yako huwa huifanyi kwa bidii. Mimi kazi yangu huwa naifanya kwa bidii, ndio maana nimenunua simu. Tena kwa taarifa yako bei leo imepanda, sio vile unajua.
Kwa hivyo wewe umeketi hapa lakini unaongeza bei.
Si ndio? Si mimi niko kazini. Kwani nini? Kwa kama ukiwa kazini wewe, hii ni kazi kama ile kazi unafanya hata wewe ukiwa ofisini. Mimi pia hii ni kazi yangu, ndio nimepandisha bei kwa taarifa yako. Mimi nahitaji kujenga nyumba yangu. Hii simu kwanza imenichosha, mimi nataka kununua kubwa. We vipi wewe? Hebu saidia, mimi sitaki ku Wewe kijana wewe.
Basi mimi sina wewe.
We leta hiyo mia umeshikilia wewe. Wewe taonana.
Saidia, saidia, saidia. Nyinyi watu mnajifanya wajeuri lakini nitawashika. Hii ni kazi kama ile kazi nyingine mnafanya. Msijifanye hamuelewi. Bei imepanda. Saidia, saidia, saidia. Saidia, saidia, saidia. We, kuja kuja hapa. We hebu shika hii. We huoni hapa kumeandikwa nini?
Bei imepanda.
Sasa bei imepanda. We kwa nini juzi unakuja na 50 na leo unakuja na 50? Hebu ongeza haraka haraka.
Sasa kama sina nitafanya nini mimi?
Unasemaje? Wewe usinisumbue mimi nachukua selfie hapa. Mimi nachukua selfie mimi nikianza vizuri. Yaani wewe huna kitu kingine hapo kwa mfuko, hebu kuja hapa, njoo njoo. Usinifanye mimi sina wazimu, unasikia? Heshimu kazi ya vile wenzako wanaheshimu kazi zako. Hebu wewe utakuwa umepewa pesa wewe na mzazi wako. Hata nguo yenyewe haina mfuko. Wewe toka hapa hebu enda. Tuchezeane hapa, tunanizengua bwana hapa. Bei imepanda hapa, lazima muelewe. Msinizengue hapa. Saidia, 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 saidia. Acha kwanza nijichukue Snapchat ndo wajue kwamba watu leo nimepanda bei.
Eh.
Hey, saidia, saidia kijana, saidia, saidia. Saidia. Ha! We kijana njoo hapa. Hivi nyinyi nitawafundisha mpaka lini nyinyi? Hapa pameandikwaje?
Saidia.
We kijana tusizoeane we. Hapa pameandikwa. Halafu nyinyi vijana wa mtaani nyinyi mtaniona kesho mimi naendesha gari na nitawapita nyinyi kwa sababu ya ujeuri wenu.
Eh.
Hapa pameandikwaje?
Utatupitaje wewe tumekuangushia pesa wewe?
Kwa nini unaangusha pesa kidogo sasa?
Ni kidogo ndio unaleta pesa.
We kijana tusizoeane, hii ni kazi kama ile hata babako na mamako. We babako anafanya kazi gani we?
Mimi babangu anafanya kazi ya kwenda kwa wazungu.
Sasa mimi kazi yangu mimi ni ya ofisini. Tikiti peke yake ndio imenipungukia leo. Ndio nilikuwa natafuta, usifikiri mimi sina kazi, mimi na kazi.
Eh. Makubwa.
Na hii pia ni kazi kama ile kazi nyingine unafanya. Wewe kijana wewe tuheshimiane. Kesho hapo ukija na shilingi 20 wewe tutakosana vibaya sana.
Hey.
Bei imepanda.
No, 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 no,
Sasa ndio uleti
We bei ya unga imepanda
no.
pesa wewe.
sembuse mimi. Nitakosa kupandisha bei hapa. We vipi?
Ah, wewe.
Toka hapa. Allah. Watu wanakuwa wajeuri jamani kuelewa. Hata leo nimesema sitaongea, lakini nimeandika hapa. Watu wajeuri kweli kweli. Hii pesa kidogo hivi nitafikisha saa ngapi? Watu wajeuri sana. Saidia, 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 saidia. Kijana vipi, mbona unanipita hapa bro nawe? Saidia.
Paka pesa yenyewe sioni.
Eh? Angalia angalia nawe bro, utakuwa ume misplace tu hiyo. Pesa iko hapo. Pesa iko hapo bro. Ah, bro ngoja. We bro mbona vipi unataka tuzenguane sasa? Hivi utakuwa pesa ngapi hii?
Si ndio hiyo pesa hiyo?
Ngapi?
500 hiyo.
Kichwa chako wewe hukusoma wewe, hapa pameandikwaje hapa?
Saidia maskini.
Wewe hapa pameandikwa bei, usijifanye uelewi kijana ndio usitoe. Pameandikwa bei imepanda. Hapa ni 50 kwenda mbele, wewe unakuja na hiyo 50, hiyo kwenda mbele.
Ni 500, angalia, angalia mwanzo. 5000.
Wewe toka hapa wewe, kumbe watu hukusoma wewe. Hata pesa yenyewe sijui umerokota wapi. Lakini nashukuru pia 50 kumbe ulikuwa huna kazi na kufanya nayo. Lazima watu hapa waheshimu bwana. Mimi leo hapa nakusanya mihela kama mihela kweli kweli. Na mimi leo nakwambia hapa nitafanya maneno.
Ya moyo wangu.
Saidia. We, huyu jamaa anaonekana na doo huyu jamaa.
Na mzigo, yani mimi nimetoka Dubai nimebeba pesa.
Mpaka amebeba mkoba kabisa. Saidia, saidia, saidia.
Ah, bei imepanda mama yangu.
Saidia, saidia. Saidia mzee, saidia. Bei imepanda mzee, ndio.
Kumbe maskini amekuwa jeuri, wanaandika yani mpaka kumbe wewe umesoma wewe.
Ndio bei imepanda hapa baba.
Unajua kuandika bei imepanda. Si ndio si ndio nenda katekeze kazi kwenye ofisi.
Si ndio? Si ndio? Si mimi niko kazini hapa au nikafanya kazi gani zaidi ya hii?
Sasa hii ni kazi wewe unaandika, hata mimi mwenyewe sijui kusoma,
Hapa yani bei imepanda mzee, bei imepanda.
sijui kuandika mimi hizo herufi mimi sijui kuziandika
Yani 50 kuendelea. Sasa ndo manake nakwambia bei imepanda.
lakini
Mimi mzee wangu, mimi nahitaji kuoa mke mwaka huu. Mimi nahitaji kumalizia nyumba yangu niijenge mwaka huu.
Eh? What?
Yesu kwaje?
Mimi nitajenga na nini? Nini sasa?
Si ndio ukatafute kazi.
Sisi tuko kazini sasa, kwani unataka kazi gani?
Mimi nimetoka Dubai sasa hii. Dubai kula.
Sasa ndio nisaidie mzee. Kweli mzee ako na pesa. Hapa leo nitajaa hapa leo. Yaani nakwambia mke mimi naoa mwaka huu.
Unao mke?
Hata nikusaidia kuhesabu mzee.
Najua.
Saidia, saidia basi mzee.
Amunongo. Hizi
Mzee saidia tafadhali, mimi nakuomba. Mzee saidia.
utapayuka wewe.
Tafadhali mzee saidia.
Nikikupa hizi wewe, nikikupa hizi wewe
Tafadhali saidia mzee. Mimi nahitaji kujenga nyumba yangu. Nyumba yangu nimeijenga ya matope, nataka kujenga ya mawe.
wewe utakuwa mwenda wazimu nikikupa hizi.
Mzee siwezi kuwa mwenda wazimu. Mimi najua kutumia pesa.
Ushawahi kushika pesa nyingi namna hii?
Mimi ni mzee, mimi jana nimeshika 20,000.
Eh.
Sasa leo ndio natafuta nichange change niweze kufikisha kama 100,000 hivi niweze kujenga nyumba yangu. Sasa nini mzee? Saidia tafadhali.
Wewe chukua hizo.
Tafadhali mzee wacha madharau.
Si ndo madhara wewe, si ndo umekuja
Tafadhali mzee wacha madharau. Si unaona bei nimeandika bei imepanda hapa?
Kuendelea.
50 kuendelea mzee, yani ndo manake.
Sina mimi nimeangusha hizo za kuendelea.
Sasa mzee,
50 sina, lakini za kuendelea niko nazo, ndo nikakupa hizo 20.
Mzee, ulikuwa uanze hiyo 50 ndio uendelee, sio uendelee tayari hata hujaanza.
Sina mimi nimeendelea.
Hivyo wewe mzee utakuwa unanielewa au unielewi mzee?
Mimi nakuolea kabisa.
Sasa kama unanielewa, sasa saidia basi, saidia pale.
Sina nimekupa hizo za kuendelea.
Wewe unasaidia usaidii?
Eh, kwani lazima?
Wewe unasaidia au usaidii?
Kwani lazima?
Ah, saidia basi, toa hiyo pesa. We vipi wewe? Nyinyi mkiachiwa nyinyi, naona mtatupanda kichwa. We mzee, we saidia.
Sasa imekuwa vita.
Wewe utasaidia ama usaidii? Wewe unasaidia ama usaidii?
Nakwambia imekuwa vita.
Saidia. Hamna.
Wewe mzee, sina mimi
Saidia. Wewe utasaidia.
nachukua pesa yangu.
Wewe unasaidia ama usaidii?
Nachukua pesa yangu.
Pesa yako umeweka ngapi pale?
Iko na mobile kabisa.
Shilingi moja ile umeweka pale. Hebu toka kwenda zako kusije kuniletea hapa.
Mkoba wangu.
Tena mwaka huu mtakoma nyinyi.
Mkoba wangu.
Toka hapa.
Mkoba wangu.
Kwenda zako. Tena mwaka huu mtakoma.
Nakwambia
Mimi najenga nyumba, nanunua mpaka gari.
Nakwambia nakuja na polisi.
Wewe ndio kuja nao. Polisi mimi nawafahamu, nawafahamu wote, nawafahamu kutoka OCS mpaka yule wa mwisho. Wewe utaniambia nini wewe? Kama bei imepanda, bei imepanda. Tena hamniwezi. Mwaka huu mimi nanunua gari. We vipi?